Catherine mama, unajisikiaje sasa hivi? Hmm? Umekula kitu chochote tumboni tokea umefika hapa? Hmm? Na ilikuwaje, ulipatwa na nini ama ni shida gani ambayo ilikukuta mpaka ukafika katika hatua hii mpaka umeletwa hapa?
Nisamehe Victor, sikukujibu vizuri, naomba unisamehe sana, lakini hayo yote yalikuwa ni kwa sababu ya shangazi ndo ambaye alinifanya nikafanya hayo yote. Nisamehe sana. Kwa sasa nasikia vizuri, afadhali, sio kama nilivyokuja, nilikuwa najisikia vibaya kidogo.
Catherine, hebu tulia kidogo. Hayo ya nyuma yameshapita. Uzuri ni kwamba wewe sasa hivi kidogo hali yako inatengamaa, na hicho ndo cha msingi. Hayo mambo mengine achana nayo kwa sasa. Sawa, hakuna tatizo. Mi nitakuacha upumzike na nitakuja tena kukuona kwa wakati mwingine, ila nitakuachia nesi ambaye atakutunza vizuri na atakuhudumia katika kila kitu ambacho unakitaka, na iwapo ambao unataka kupata kitu chochote ama unataka msaada wote kutoka kwangu, utanipigia simu. Sawa sawa.
Ukweli ni kwamba hata nikitoka hapa sina mahali ambapo nitakwenda. Tayari shangazi amenifukuza. Kwa hiyo mi nilikuwa naomba msaada wako. Nilikuwa nimeshazungumza na yule nesi, nataka nirudi kijijini kwetu ili nikakae kule. Sitaki tena kukaa maisha ya mjini. Nimechoka kunyanyasika, nimechoka kuteseka, nimechoka kutukanwa kila wakati.
Catherine, huna haja ya kuumiza akili yako kwa mambo ambayo unaona kabisa wewe hayakusaidii kwa sasa. Mimi tayari niko hapa, nimeshakwambia nitakusaidia, lakini cha msingi kwa sasa hivi hali yako irejee kama kawaida. Hayo mambo mengine yote wala hata usishughulike nayo, kila kitu kitakuwa kiko sawa. Kama unakumbuka nilivyokuja kwa shangazi yako, nilikuja ili niweze kukusaidia kwa sababu nilisikia shangazi yako anakunyanyasa, lakini wewe haukuweza kunisikiliza. Hayo tumeshayasahau, yamepita. Mimi na wewe tayari tuko hapa. Kikubwa na Mwenyezi Mungu jua alivyokuwa na nia nzuri, amekuleta au waliokuokota wamekuleta katika hospitali yangu, na mimi nitakusaidia na nitahakikisha unafika pale ambapo unataka, wala usiwe na shaka.
Asante Victor, asante sana. Asante kwa kunisaidia, asante kwa kunisamehe. Nisamehe sana. Na sikujua kama haya yote yangeweza kanitokea. Sikujua kama shangazi yangu angeweza kanifanyia haya ambayo amenifanyia. Asante sana. Sina maneno mengine ya kuweza kukuambia zaidi ya asante.
Sawa, hakuna tatizo. Mimi nimekubali msamaha wako. Basi utapumzika, mimi nitazungumza na nesi, atakuja kukuhudumia, alafu nitarejea baadaye. Sawa Catherine, uwe na siku njema na ule dawa kwa wakati, na pia ujitahidi ule chakula ili hizo dawa zisiweze kukuzuru.
Jamani, mimi nina dukuduku. Nataka huyu Mama Victor muweze kumtoa hapa kwenye kikundi, kwa sababu mimi siwezi kukaa karibu na msaliti, msaliti ambaye amenisaliti mambo yangu. Siwezi kukaa naye karibu, na nitakapokaa naye karibu ni kwamba nimekubali usaliti wake. Kwa hiyo nyinyi wana kikundi, tulishakubaliana sisi tuwe na umoja na tushikamane, lakini naona huyu Mama Victor sasa hivi anajidai kwamba sio mmoja wetu, ana pesa, anaweza akafanya chochote ambacho anataka. Sisi kuna makubaliano ambayo tuliyawekeana, lakini naona ameyavunja yale makubaliano. Kwa hiyo mimi naomba aweze kuondolewa katika hiki kikundi. Mimi nahisi hayo madukuduku yako ni madukuduku yako binafsi. Umesikia we mama? Alafu kitu kingine, mambo ya hiki kikundi ni kuhusiana na masuala mazima ya vikoba na pesa, sio masuala ya mahusiano na watoto wetu. Umesikia wewe Mama Helen? Uwe na akili wakati mwingine. Mambo ya nyumbani unayaleta hapa yana mahusiano gani? Ni hiki kikundi nimekuja nikavunja, na mimi ndo ambaye nilivunja. Mimi ndo nilimtuma Victor mpende aliyempenda, eh? Wewe Mama Helen, hebu kuwa na adabu na uwe na heshima. Wakati mwingine ukiwa unasimama unakuja unazungumza vitu, ujue unazungumza vitu gani. Ni kweli kabisa, mi naona Mama Victor yuko sahihi, kwa sababu huyu mwenzie vitu anavyozungumza mi mwenyewe sivielewi. Mambo ya familia sasa hapa amefikaje? Hiki ni kikoba, leta marejesho, wachana na hiyo maneno mengi ambayo hayana pesa. Weka pesa mezani, wachana na Mama Victor. Ama wewe unasemaje eh? Na wewe sijui umeunga mkono ama umekataa, wewe unaonaje hiyo? Mi mwenyewe sijamuelewa Mama Helen kitu ambacho anakitaka. Unajua vitu ambavyo Vinavyotakiwa kuzungumza hapa ni masuala mazima ya hivi vikoba vyetu na namna gani ya kuweza kusaidiana. Sasa we Mama Helen unakuja na matatizo yako binafsi, we unategemea sisi tutakusaidiaje? Unajua wakati mwingine unakuwa unatushangaza. Hebu chuki zenu mkazimalize huko, kwa sababu huyo ni rafiki yako na yeye ndo ambaye alikuleta katika hiki kikao na hiki kikundi chetu. Kwa hiyo mi naomba haya maswala tuyafunge kwa sasa, ama mwenyekiti unasemaje? Kwa sababu mwenyekiti ndo huyo Mama Victor. Unataka umuondoe mwenyekiti, alafu sisi tutaaminije hizo pesa zetu ukae nazo wewe? Wewe ulivyokuwa na njaa si utakula zote eh? Kwa hiyo sisi wengine tunaonekana ni takataka kwa sababu hatuna hela. Sasa sikiliza nikwambie, eh? We mwenyekiti, kuanzia sasa hivi mimi nimejitoa, siko katika hiki kikundi chenu cha kinafiki, wambea wakubwa nyie, eh? Na hisi nyinyi wote mmeungana na huyu takataka, na nakwambia ipo siku utakuja utanikumbuka sana. Mi nahisi Mama Helen umechanganyikiwa tena, umechanganyikiwa vibaya. Wewe ni mtu mzima, unatakiwa uwe na mawazo ya kiutu uzima. Alafu hizo mambo za matatizo yetu ungetakiwa uniite uniambie, Mama Victor, kuna hapa na hapa umekosea, lakini sio unakuja tu unaongeaongea kila mahali unaongeaongea. Haya, unaweza ukaenda, tutaangalia namna gani ya kukulipa siku tukivunja vikoba. Wewe naenda kabisa. Mama Victor, hatuwezi kukaa tunafanyiwa ujinga ujinga na sisi tukakaa tukavumilia. Yaani kabisa, hapo ni uamuzi sahihi. Hata mimi nimeona ni sawa, ni sahihi kabisa, mwache aende, kwa sababu huyu mama ni kichefuchefu na ni kichefuchefu wa muda mrefu, na tulimvumilia kwa sababu ya Mama Victor. Kama ameamua kwenda, mwache aende.
Beatrice, nimekuita hapa ili niweze kuzungumza na wewe. Kuna ule mgonjwa ambaye aliletwa hapa usiku ambaye yuko wodini, Catherine kwa majina yake. Nataka umhudumie vizuri na akihitaji kitu chochote uweze kumpatia, na kama endapo atahitaji kitu ambacho unaona kabisa hichi huwezi kumpatia, nipigie simu, nitakujibu na nitakuelekeza ni nini cha kufanya. Mimi nitarejea baadaye. Kuna mambo ambayo inabidi ni lazima niyafuatilie. Kwa hiyo nimekukabidhi wewe, nadhani hautoniangusha kabisa. Sawa Beatrice?
Sawa bosi Victor, unanifahamu vizuri kabisa, mimi sijawahi kukuangusha na nitamhudumia vizuri. Sema yule mgonjwa anavyoonekana na matatizo, mimi ameniomba nimsaidie namna ya kuweza kurudi kijijini kwao. Sasa sijui niweze kumsaidia ama nimwache, utakuja kumsaidia wewe kwa wakati wako.
Hapana, hiyo sitaki ufanye hivyo. Mimi nitakuelekeza nini cha kufanya, na sitaki arudi kijijini kwao. Nitamsaidia mimi hicho ambacho anakihitaji, nihakikishe kwamba amekipata. Sawa, we fuata maelekezo yangu. Kikihitajika kitu chochote usisahau kunipigia. Wacha mimi niende niwahi.
Habari ya kwako? Manake nimekuja nikakukuta umekaa hapo, unasalimia tu. Wewe ni nani? Umekuja kumfuata nani katika hii nyumba? Na huyu binti yangu niliyemwacha huku nyumbani, Helen, yuko wapi?
Mama yangu, samahani, nimefika katika wakati ambao najua sio mzuri kwa upande wako, na pia najua sio njia nzuri ya mimi kuweza kukutana na wewe, lakini nilikuja kumwona Helen. Jina langu naitwa Daniel Jacobo, ni mpenzi wa Helen, na Helen ametoka, amekwenda kunichukulia chakula. Nilifika nikaomba anigaie kitu chochote kwa sababu nilikuwa na njaa sana. Tokea nimetoka kazini sijala. Nikaomba anipatie chochote, ndo ameenda kunichukulia chakula. Samahani sana mama yangu, nadhani nitakuwa sijakukwaza kwa upande wako.